Kwa hiyo madam kila mmoja wetu amekubali kwamba inabidi mabadiliko, basi aelewe kwamba hatutofikia mabadiliko ila amezingatia masharti haya niliyoyataja hapa. Na yawezekana haya masharti niliyoyataja hapa siyo masharti tosha tu, bali ni masharti ambayo kwamba nimeyaona kwa mujibu wa hali ya jamii ninayoishi. Na wewe sio ajabu ukiona kwamba kuna sharti jingine ukaliongeza, si tatizo. Maana tunachotaka ni ufanisi tu, watu wapate mabadiliko. Nini hasa nguzo za mabadiliko? Nguzo za mabadiliko kwa haraka haraka ni nne kuu. Nguzo za mabadiliko ni nne. Jambo la mwanzo, nguzo ya kwanza ni jambo hilo ambalo kwamba watu wanataka libadilishwe kutoka hali ya ubaya kwenda hali ya uzuri. Nagusia kutoka hali ya ubaya kwenda hali ya uzuri, maana tumesema mabadiliko kuna aina mbili ya mabadiliko kwa kuzingatia uharibifu au utengenezaji. Kwa hiyo chonde tena mtina macho, asije mtu kukushajiisha kwamba njoo tuende tufanye mabadiliko pasina wewe kuelewa ni mabadiliko ya aina gani anayotaka mwende mfanye. Kwa hiyo nguzo ya kwanza ni lile jambo ambalo kwamba watu wanataka libadilishwe. Aha, kumbe bado tumekubaliana kwamba hili jambo fulani naomba libadilishwe, kumbe sharti jambo lenyewe kwamba liwe limeenda kombo, laenda au laendeshwa tofauti na walivyotarajia wanajamii husika. Sharti nyingine katika sifa nyingine katika nguzo hii ni kwamba jamii ikubaliane kwamba ipo haja ya watu kufanya mabadiliko. Isije kawa mtu adai yafanyike mabadiliko, kumbe ni uoni wake finyu, uoni wake finyu alionao ndio unasababisha afikirie kwamba ipo haja ya watu kufanya mabadiliko, na hali ya kuwa uhakika wa mambo hapana haja ya mabadiliko. Lakini naweza nikasema sisi hapa katika jamii yetu ya Kiislamu kila mmoja alalama ataka mabadiliko, na kweli evidence zipo, vielelezo vipo vya kuashiria na kuwashajiisha watu kutaka nini? Mabadiliko. Nguzo ya pili ni utashi wa mabadiliko. Sasa naomba tu kukuuliza, hivyo mimi na wewe kila leo kwenye hotuba zetu twadai tunataka mabadiliko, hivyo hasa utashi wa mabadiliko mimi na wewe tunao? Tutambue kwamba hatuwezi tukafikia mabadiliko mpaka tuwe na utashi, na utashi wenyewe lazima uwe unaelekea katika mabadiliko ya ujenzi na sio ya kubomoa. Jambo jingine ambalo ni katika nguzo ya mabadiliko ni nyenzo za mabadiliko. Je, tuwe ni watu wa kulalama siku zote, kudai mabadiliko, kudai kuna uharibifu, kudai kuna hili na lile, hali ile hatukujipanga, hatuna nyenzo? Mimi nahisi umefika muda wa kila mmoja wetu, mimi na wewe, kujipanga, kuanza kuziandaa nyenzo za mabadiliko kabla ya kuwashajiisha watu na kuwatupia baadhi ya wengine lawama. Kwa hiyo kila mmoja aandae nyenzo za mabadiliko, maana ni nguzo katika nguzo za mabadiliko. Kwa hiyo hizi ndio nguzo ambazo ni nne zinazohitajika ziwepo ili mabadiliko yapatikane. Naomba kuzirejea haraka haraka. Nguzo ya kwanza, jambo ambalo kwamba watu wanataka libadilishwe. Nguzo ya pili, utashi.
wa kuwepo mabadiliko. Nguzo ya tatu, nyenzo za mabadiliko. Aha, nguzo ya nne nilikuwa sikuitaja bado, mwenye kufanya mabadiliko. Jamani, lazima tuelewe kwamba swala la mabadiliko lina ugumu wake. Bila shaka yeyote atayetaka kufanya mabadiliko lazima awe na elimu, lakini kila mmoja akae makini aelewe kwamba sio kila mwenye elimu ndio aweza akafanya mabadiliko. Hapana, maana elimu za tofautiana. Huyu ana elimu ya lile, ana elimu ya hili, na huyu ana elimu ya hili, hana elimu ya lile. Hapa ni uelewe kwamba mimi na wewe tunamhitaji mwenzetu, na lazima mimi na wewe tukinai kwamba na mwenzetu pia anatuhitaji, maana kidole kimoja hakimbanji chawa kabisa. Na swala la mabadiliko haliji kwa kukurupuka. Tukisema mabadiliko, ina maana tunataka mabadiliko ya nyanja zote. Katika hizi nguzo nilizoziashiria hapa ambazo ni nne, mtu mwenye kutaka mabadiliko, hilo jambo ambalo watu wanakubaliana yapatikane mabadiliko, nyenzo za mabadiliko na utashi wa mabadiliko, kuna jambo ambalo ni muhimu kuliko yote. Jambo ambalo ni muhimu kuliko yote ni utashi wa mabadiliko. Maana aweza kawepo mtu mwenye kutaka mabadiliko na akawa anazo nyenzo za kumsaidia kufikia mabadiliko, na jambo likawa lipo jambo husika ambalo inabidi lifanyiwe mabadiliko. Hili jambo la nne ambalo ni muhimu, ambalo naliashiria tena, utashi wa mabadiliko, kama halipo hatuwezi katu kupata mabadiliko. Tena hatuwezi katu kupata mabadiliko, lazima utashi wa mabadiliko uwepo. Mfano, Watanzania sasa hivi wanapigwa na butwaa sana kuona yale mabadiliko yanavyofanywa katika awamu hii ya utawala. Awamu hii ya utawala imekuja na kauli mbiu ya hapa kazi tu. Kabla haikuingia kazini serikali hii ya kipindi hiki, watu hawakuamini kwamba kweli hapa kazi tu, lakini watu wameanza kuyaona mabadiliko ambayo hawakutarajia. Inamaanisha nini? Huyu aliyekuja na sera hizi na kauli mbiu ya hapa kazi tu alikuwa anao utashi wa mabadiliko na akakubali matokeo yoyote, achukiwe na watu, yeye almuradi atatekeleza kauli mbiu yake. Tumesikia siku zote magazeti ya kinadi, jipu la tumbuliwa pahala fulani, kesho ndio la tumbuliwa kule, kesho ni kutumbua majipu tu. Hapa naomba ukae makini na mimi, maana ninachokizungumzia ni utashi wa mabadiliko. Hatuwezi tukafikia mabadiliko mpaka utashi uwepo. Hivyo huyu mtawala wa leo, waweza ukanieleza kwamba yeye ndio mtawala wa kwanza Tanzania? Wangapi kabla yake wametangulia? Ni wangapi kabla yake waliokuwa na utashi kama aliyokuwa nao? Tumemuona hamstahi mtu yeyote. Akikukuta kazini hupo ndio kibarua kimeingia, kimeota majani, unaondoka tu, maana hapa kazi tu. Liliyoko lazima lisemwe. Nasema watu hawakutarajia kwamba sera Ile aliondoka nayo kule akitaka watu wampe kama ndio ambayo ataitekeleza. Kwa hilo mimi binafsi nampongeza na Mwenyezi Mungu amjalie kila la kheri, maana mabadiliko yoyote yanahitajika bila kuzingatia nani kayaleta. Maana ukitaka mabadiliko yaletwe tu na wale watu wako unaowataka utakuwa umegonga ukuta. Maana kabla yake ametanguliwa tu na watu wenye kukufanana wewe. Ukiona huyu hakufanani, kati yao wale waliokufanana hakuna aliyeleta mabadiliko kama alivyoleta mabadiliko huyu. Kazi tu, hupo kazini, kibarua kinaingia mtihani. Kwa hiyo lisemalo liliyoko lazima lisemwe, na ukweli lazima usemwe, hata kama yule aliyeuleta ni mhasimu wako, endapo atakuwa mhasimu wako. Huyu mimi binafsi sina mhasimu yeyote, hali ndio hiyo. Kwa hiyo lazima litasemwa. Tunaendelea na habari zetu tulizonazo kuhusu mabadiliko. Nini hasa sifa za vitu vitavyotushajiisha tuwaite watu waelekee kwenye mabadiliko? Wito wa kuwashajiisha watu waelekee kwenye mabadiliko lazima uwe na sifa ambazo kwamba zikipatikana sifa hizo ndio tuwashajiishe watu waelekee yalipo mabadiliko, na sifa hizo zikikosekana haina haja ya kuwapotezea watu muda kwa kudai kwamba tunaenda kuyafanya mabadiliko. Lazima tuelewe kwamba mabadiliko yana uhusiano sana wa karibu na swala la uboreshaji na swala la kuleta ufanisi katika jamii husika na swala la mamboleo. Ufanisi wowote wa mabadiliko kama haukuzingatia wakati, basi hapana mabadiliko yoyote. Kwa hiyo swala la mabadiliko katika sifa zake, uwe na sifa ya kutaka nini? Ufanisi. Mabadiliko yenyewe yawe na sifa ya kutaka uboreshaji. Mabadiliko yenyewe yawe na sifa za kutaka maendeleo, ndio mabadiliko. Na sifa nyingine ambayo ni muhimu, lazima watu wakubaliane kwamba hili jambo ambalo kwamba tunaligusia ni must mabadiliko yawepo. Pana dharura ya kulifanyia mabadiliko. Maana kama haikuwa hivyo kwamba hili swala halina umuhimu ndani ya maisha, hatuna haja ya kulishughulikia tukaacha mambo yaliyokuwa na umuhimu. Kwa hiyo lazima tutaendea jambo ambalo hilo jambo ambalo linalokisiwa kwamba linafanywa mabadiliko lazima liwe kweli lina umuhimu mkubwa ndani ya maisha. Sifa nyingine, tuelewe kwamba formula na njia ambazo kwamba tutazo zitumie katika kufikia mabadiliko husika ziwe ni njia ambazo ni nyepesi, zinazoeleweka na kila mhusika anayetarajiwa kuwa ni mdau wa mabadiliko. Maana kama hazikuwa nyepesi kwake na hakuzitambua, hakuzifahamu, vipi awe ni mdau atayeleta ufanisi wa kufikia mabadiliko na hali ya kuwa hivi vitu hajavielewa? Kwa hiyo lazima tuzingatie hizi sifa kabla hatujawaita watu kwenye wito wa mabadiliko, na kila mmoja au anaelewa kwamba ajishajiishe yeye binafsi Kuyaendea mabadiliko hayo. Maana kama hakujishajiisha yeye binafsi kuyaendea mabadiliko hayo, hatutofikia ufumbuzi. Sasa hivi nataka naingia katika pointi ya uhusiano ulioko baina ya mabadiliko na kuleta jambo jipya. Uhakika wa mambo, kuna uhusiano baina ya kufanya mabadiliko na kuleta mambo mapya. Uhusiano upo, ingawa katika dini hili naomba mtu akae makini. Kuna kuleta mabadiliko, kutaka mabadiliko katika dini na kutaka mabadiliko katika mambo ya kijamii. Sasa mambo ya kijamii, mabadiliko yana uhusiano wa moja kwa moja na kuleta mambo mapya katika jamii. Bila shaka yawe ni mambo ambayo yanazingatia maadili ya jamii husika na yatawafaidisha watu wa jamii hiyo. Ama katika dini, mabadiliko hayana uhusiano na kuleta jambo jipya. Maana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam akanadi kinwa kipana hadharani akasema, man ahdatha fi amrina hadha ma laysa minhu fahuwa raddu, yeyote yule atayelileta jambo ambalo ni jipya katika dini hii, basi jambo lake hilo atarejeshewa. Hivyo sasa utambue kwamba wanadini wanapodai kwamba mabadiliko, wanachokusudia ni kwamba kuna mwendo fulani ulioachwa katika dini na ipo haja ya watu kurudi uliko mwendo huo. Kwa hiyo ndio hali. Na Uislamu pia umesaidia jamii kuleta mabadiliko tu na mambo mapya katika jamii. Mfano, na kabla ya kwenda kwenye mfano, Uislamu umeshajiisha sana swala la kuleta mabadiliko kuelekea yale mazuri. Amesema Rasulullah sallallahu alaihi wasallam akasema, inna Allaha yab'athu li hadhihi al-ummati ala ra'si kulli mi'ati sana man yujadid laha dinaha. Rasuli ndio kazungumza haya mama. Hakika uamini usiamini, Mwenyezi Mungu ameandaa kila baada ya kipindi cha miaka 100 ameandaa mtu ambaye kwamba atakuja kuleta na kuwaita watu waelekee katika mabadiliko, kurudi katika mwenendo sahihi wa dini yao. Hii ni dalili ya kutushajiisha kuhusu mabadiliko. Halafu Mtume amesema, man sanna fil islami sunnatan hasanatan, yeyote atayeleta njia, yeyote atayeleta jambo ambalo ni la kuwafaidisha watu, falahu ajruhu, atapewa ulipo kwa jambo hilo la kuwafaidisha watu, wa ajru man amila biha, na atapewa ujira wa watu wote wataolifanya hilo jambo baada yake mpaka siku ya Kiyama, ila yaumil kiyama, mpaka siku ya Kiyama atapewa ujira huo huo.
Kwa kila siku, min duni an tankusa min ujurihim shay'a, bila kupungukiwa katika ujuru, katika malipo ya wale wanaofanya na akapewa malipo. Hawatopungukiwa na chote, wakifanya naye anapewa malipo yale yale, na wao hawapungukiwi na chote. Hizi ni dalili za kutushajiisha sisi Waislamu tuwe ni wenye kutaka mabadiliko na tuwe watu wenye kutaka mabadiliko na kufanya mabadiliko. Isipokuwa imekuwa ni kinyume chake, Waislamu ndio wameonekana ni tatizo katika jamii. Waislamu ndio wamewajifanya wao ndio hawafahamu. Kwa kweli jambo hili linasikitisha kwamba awamu hii ndio watu waje waone ambayo yanayohimiza dini yetu, na hali ya kuwa watu wenye dini hii wametangulia kuingia Ikulu kabla ya huyu. Jambo linasikitisha sana, na ndio maana nikakueleza wewe usitizame nani anakufanana nani hakufanani. Tizama linalofanywa ni lipi. Linalofanywa likiwa lafanywa na asiye kufanana, kama liko sahihi, hapana budi kulisapoti kwa ajili ya kufikia ufanisi wa jamii. Na hata kama hakufanani huyu anayefanya, lazima usapoti. Pia upande wa pili tizama, hata kama huyu anayekufanana afanya mambo ambayo kwamba hayakubaliki, ni mambo yenye kurejesha watu nyuma, ni mambo yenye kuwaletea watu matatizo, usikubaliane naye na umuonye. Maana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam anasema, unsuru akhaka dhaliman au madhuluman, mnusuru ndugu yako akiwa na hali, yeye ndio mwenye kudhulumu au adhulumiwa. Maswahaba wakashangaa, wakamweleza Rasuli, ya Rasulullah, hadha dhalim wa ma balu madhlum, hadha madhlum wa ma balu dhalim, ewe mtume wa Mwenyezi Mungu, huyu ndiyo kumnusuru ni jambo la kawaida, maana adhulumiwa. Itakuwaje kumnusuru yule ambaye anaidhulumu? Hali ndio hiyo. Kwa hiyo haki haitizamwi wapi inapotokea, hapana, bali haki huchukuliwa pahala popote pale inapotokea, ikibidi kuchukuliwa, na ikiwa ni haki lazima ichukuliwe. Haya mambo niliyozungumzia, nazungumzia mabadiliko, na kama nilivyotangulia nimesema wazi kwamba huu ni mchango wangu katika jamii, maana tumelalama sana kuhusu Waislamu kuonewa, tumelalama sana kuhusu kutaka mabadiliko, tumelalama sana jamii maendeleo. Almuradi lawama zimekuwa ni nyingi sana, lakini mimi binafsi nikitizama vizuri, mimi na wewe hatukuwa tayari kuleta mabadiliko ndani ya jamii. Lau tutakuwa tayari kuleta mabadiliko ndani ya jamii, tallahi hatutomuona mnyonge, na anayedaiwa leo kuwa ni mnyonge atakuwa si mnyonge kesho. Kwa hiyo haya siyo mawaidha ya kawaida kama unavyoyasikia kwenye viriri vya mawaidha. Hapana, hii ni njia miongoni mwa njia, mojawapo ni proposal. Mwenye uwezo aifanyie kazi, mwenye uwezo wa kimali aifanyie kazi, mwenye uwezo wa kifikra aifanyie kazi, mwenye uwezo wa mchango wowote aifanyie kazi. Uwezo wa kifikra kivipi? Pengine amehisi kwamba pana pahala inabidi paboreshwe, anifuate, nipaboreshe. Tunachokitaka ni ufanisi. Kwa hiyo hali ndio hii, hatupo hapa kwenye mawaidha ya kawaida, bali tunawaandaa watu wenye kutaka kwenda kufanya mabadiliko, wajue kwanza mabadiliko ni nini. Pili, waelewe wapi pahala pa kufanya mabadiliko. Tatu, waelewe lini kufanya.
Mabadiliko. Nne, waelewe pamoja na nani kufanya mabadiliko. Tano, waelewe vipi mabadiliko haya kuyafanya. Kama hawatozingatia vitu hivi, ni ngumu ngumu kwenda kuyafikia mabadiliko wanayoyadai, bali itakuwa ni kupotezeana muda, maana ni kukurupuka, ni kama ndoto za alinacho. Na ndio maana tokea 2010 tumeshaanza hizi harakati za kutaka kuleta mabadiliko katika jamii. Siyo yale mabadiliko ya kubomoa jamii, bali ni mabadiliko ya kuijenga jamii. Hivyo sasa, kama nilivyokuwa nimekuashiria kwamba siye kila mmoja atayekuona wafanya mabadiliko, atayekuona wahimiza watu kufanya mabadiliko ndio atafurahia na wewe, ndio atafurahika na wewe. Basi elewa kwamba hizi harakati yawezekana zinawakera watu, wakereketwa watu, sababu haya tunayoyafanya yatakuwa ni changamoto au vizuizi vya personal interest zao. Huenda sasa hivi tunaweza tukatwaja kwa ubaya, huenda kuna watu wanatupangia njama tufeli, lakini sisi hatuna ujanja. Tutakuleteni kitu mezani, umepikiwa omelette, khiari yako ule au uache. Hatutaki malipo yoyote kutoka kwenu. Tunachokitaka ni kutaka radhi za Mola wetu, na Mola wetu awe ni mwenye kushuhudia kwamba na sisi katika pati ya maisha yetu tuliwahi kukaa tukafikiria vipi tutaisaidia jamii. Tunaendelea sasa hivi, tunaingia katika point ya nasaha kwa yule mwenye kutaka mabadiliko. Tunamnasihi mtu yeyote mwenye kutaka mabadiliko awe ni mwenye kuzingatia kwamba kama hatakuwa tayari kuchukua fikra kwa watu tofauti, hatofikia mabadiliko anayodai kuyapata. Maana kama tulivyokuwa tumeashiria kwamba kidole kimoja hakimbanji chawa. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wakati wa harakati zake za pale Badri alikuwa amekaa katika position ambayo kwamba ni mbaya kwake. Akatokeza sahaba mmoja Khabab, akamfuata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam akamueleza, ya Rasulullah, hapa tulipokaa sipo pahala mpazuri, tutazidiwa. Sababu hii sio strategic point. Hali hiya makratun, hali hiya alharb wal makida. Je, hapa ulipotuweka ni mbinu za upiganaji labda ndio zimekufanya utulete hapa, au labda ni wahi umepewa? Ahuwa wahyu amul harbu wal makida. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam akamweleza, huu sio wahi, ni fikra yangu ninavyofikiria. Hababi akamweleza, ya Rasulullah, hapa sipo, bali strategic point ni ile pale, tuende tutue pahala ambapo pana chemchemi ya maji. Hapa ni jangwani, tukikaa katika pahali pa chemchemi ya maji strategic point. Tizama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam hakukataa hii fikra kwa kuwa yeye ni mtume, akachukua fikra na ufanisi ulipatikana. Siku ya Ghazwatul Ahzab, Khandaq, Salman al-Farsi pia alimwashiria Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, akamweleza, ya Rasulullah, kwetu kule tulipokuweko tuna mbinu ya upiganaji wa vita. Sasa hivi tulivyozingwa na watu, hapana budi ni kuashirie katika swala hili yaweze kawa ni sababu ya sisi kunusurika. Akamuuliza ipi? Akaanza kumwashiria kwamba kwetu tukipigana tunachimba handaki. Handaki hii inakuwa ni strategic point kwetu. Akija adui kwanza ataanza kujishauri, Vipi atalivuka handaki? Je, akiingia ndani ya handaki ndio atapambana, watu watapambana naye huko au vipi? Kwa hiyo inakuwa inatusaidia, na pili inamfanya adui asikuone wazi. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam alichukua fikra hii. Hapa nataka